What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm good people. Hey, karibu niseme good people. So good people, I'm here in Yala. We are still working on this. This is a 3-bedroom house, but it's turning out to come up as a 4-bedroom house. It is a big house. Tuko hapa tunaendelea na mambo ya foundation. And as I earlier implicated, this is foundation of death. Hii foundation si mchezo. I want to give you a tour, niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea kufanyika hapa. As I earlier told you that when you are building your house, hata mimi najenga nyumba pale nyumbani, foundation inapepeta mpaka unashindwa, hey, what is not happening? However, for me, I always believe that ni heri kule, but you get something that is good that you will appreciate at the end of the day. So I want to give you a tour. I show you and I even show you why we are saying it was a 3-bedroom house, but because of slope, sasa tunaenda kupata storage na tupate nini hapo chini. Here my guys, kuna wale wanaleta mawe hapa. I'm the one who conducted them, by the way. I always nikipata client na nataka aitishiwe mawe, hiyo inakuja venye inapangwa hivyo. Ukishamaliza kupangwa, you pay. We always say pay on delivery. Sawa sawa. So my team is here. Foundation bado inaendelea. Let me start from this side. By the way, huku inafaa tuongeze jiwe moja hii side, just to ensure that it is raised, as we always advocate all the time. Lazima tuinue foundation yako ikuwe juu vizuri, and as you can see, hii nyumba foundation ndio hiyo tumeshafanya in backfilling. By the way, tractors zilikuwa zinaleta tu zikimwaga ndani, but we are adding more stone here, Another layer hapa. But now on the lower side, we have decided, since it's on a slope, to help our client to get what he needs, we have decided that chini tutamkorogea ile nyumba ya chini tunaita underground. Sawa sawa, ile inakuwa pande ya chini na itakuwa inawekwa. That is why even I'm here today, just to ensure that we plan accordingly, client apate kitu mzuri. Sawa sawa. So this is the lower side of the house. Ndio hizo pillars zinaendelea kukorogwa, just to ensure that nipite hapa kidogo bwana, just to ensure that at the end of the day we get the best. Sawa sawa. So technically this is our house, as you can see. Unaona hiyo foundation, ukianza kuambia client afanye backfilling hapa, hii inaweza mmaliza. Sawa, hii ni hatari sana juu inakula, inapepeta pesa kidogo. Ukiangalia hapa ndani, si unaona rooms zitakuwa tu za kutosha. Even we have tried to do partitioning just to introduce guest room. Tutakuwa na parking hapa chini na tutakuwa na guest room will be en suite, meaning that itakuwa na washroom na ikuwe na small kitchen, alafu tukuwe na storage. This is a foundation that I will call foundation of death. Hii ni ngumu sana, hii ni kwa client, this is not a child's play, inakukula. And from the beginning I advised people that unless it is ancestral land, unless it's ancestral land, usiuziwe shamba kwa mteremko uone iko cheap, because if you are planning to build your house there, mambo itakuwa tofauti. You look at this foundation, this is an entire house, by the way. Ukiangalia tu hivi, wachana na ile iko pande ile, ukiangalia hapa hii foundation, unaona hii hapa chini peke yake inatoshana kama nyumba 3 bedrooms inatoshea tu vizuri. Unakuwa na sitting room yako hapa ya 19 by 16, alafu unakuja unakuwa na kuna bedroom inaweza wekwa hapo, kuna space ingine huku. But now what we have decided is that we'll be doing a slab here. So we are doing reinforcements to ensure that kila kitu iko sawa. Hizo reinforcement zimeingiana vizuri venye inapaswa kuingiana. Ukiangalia hapa kazi yetu inaendelea. I know someone will say, Seme mbona huku peana such idea. In Seme it was similar situation. However, that place had a lot of water, and just to help our client we decided tufanye nini? Tufanye backfilling. Lakini hapa ukianza kuambia client afanye backfilling peke yake, You will find that it will nani, ebu hesabu mawe na wale Jack wala machinande bali. Hiyo Kiluhya inaingianga tu, hata msiwahi jali because I'm instructing him ahesabu mawe na wale wameleta so that we get the numbers right. Sawa sawa. So kazi inaendelea kufanyika hapa, backfilling huku peke yake imepeleka client mbio, ukiangalia huku, lakini tukasema on this side, seen the walls, unaona hizo walls bado hata tujapata level ya huku, hizo walls bado zinaenda, bado inaendelea kuenda juu, na we will be advising accordingly when not we will be, we have advised that since we have these walls we can utilize na tuweke nyumba yetu hapa chini. Nitawapatia tu ka small tour where we will have our corridor here taking, we will have a washroom iwekwe hapa, kwa sababu mlango ya kuingia huku itakuwa hapa, alafu tukuwe na kajikoni, open kitchen kakuwe pale, alafu tukuwe na sitting hapo. Now the reason why someone will ask me kwa nini unaweka choo kwa mlango ya kuingia kwa nyumba, the reason being we are putting here our washroom strategically so that tunaweza pata mahali tunaweza weka dirisha, ile dirisha kuleta light kwa washroom. Alafu kitchen pia tumeifinya hapa so that to utilize hiyo wall, tuweke hapo nini, tuweke hapo nini yetu, dirisha yetu. And same case here, we will also be introducing a window on that wall. However, that one will come after we have done our slab and the house is reinforcement has been done well. Sawa sawa. And then on this side, this entire side, we have a parking of two cars. Kama atakuwa na magari mbili, ya mama moja yake iko hapa, yake iko hapa, inakuwa tamu zaidi. So that is exactly what we are doing here in Yala. Kazi inaendelea. Ndugu zanguni, tusidanganyane. Ikifika mambo ya backfilling, it is something else when it comes to construction. Inapelekanga mtu mpaka mtu ukiangalia account unajiuliza hii nyumba itaisha kweli? But for me, I have told my clients, and for now as I shoot this video, I'm also a client of someone because wananijengea nyumba pale nyumbani. Vijana wangu nimewaweka pale wanafanya kujenga na niko kwa hiyo process ya backfilling. There is one thing that we need to always put in mind when we are doing our houses, and now you are on this stage where foundation inakukula kidogo, never ever regret ama kuanza kulalamika tu, oh, ati nini. Hapana, Mungu huwa anakuwa na kila sababu kwa kila jambo unafanya. And in construction, I always say, for example, our client here, nimemwambia tufanye slab hapa. It may be tough for now, but now ukipiga hesabu in future, uko na room hapa, ukiwa na wageni hutakuwa na wasiwasi wageni wako watakaa wapi. So if you are planning to do even your house, wacha kuangalia pesa, angalia ile kitu unataka kufanya. The moment you start looking at what you want, it is easy to achieve it than looking how you will achieve it. Sawa sawa. So this is our house, our foundation is here. Najua sahi watu wanaweza kosa kuona nyumba vizuri, but this will be our front porch. Front porch yetu ndio hii, backfilling haijafanyika. Murram zimekuja tu tukiweka hapo, but nyumba yetu itakuwa kubwa, inakuja kufika huku na tutakuwa tunaongeza one more stone hapa juu. Sawa sawa. So hiyo ni safari ya kujenga. For those planning to build on a slope, this is what you should expect. Na hizi zilikuja ngapi total? Murram 13. So tuko na 13. Huyu ni mtu ameniletea mawe. Tuko na 13 murram, lakini hazijatosha bado because you see we have a space here, we have hardcore also will be coming. Tunaongeza hapa ni yetu moja hapa juu. So client anavumilia kidogo, lakini sisi tunamshukuru, he has been cooperative, na sisi lazima pia, since our client is cooperative, we must do it right. We must, we have an option. But hata client asipo cooperate, for me where I always work, huwa nasema lazima niambie mafundi, hata kama client ako na issues, we have to do it right so that next time Tutapata client from that work. Sawa sawa. Wacha niongee tu na huyu kidogo. Haya, nakupigia kidogo tu. So that is exactly what we are doing here. Ukiangalia kazi yetu inaendelea. Wacha kufikia hapo nisema asanteni. Let's keep watching. This is a house to watch. Hebu sumuongeleshe kidogo. Pea hoja muongeleshe. Let's keep on watching this house. It is going to be one of the unique houses that we have ever done. Kazi imekuwa hapa na iko mingi, but we will probably finish. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.